Mambo vipi popote pale ulipo, karibu tena katika Swahili Media Network. Ikiwa leo ni Jumamosi moja safi kabisa, hali ya hewa imependeza. Nipo katika kitovu cha jiji la Leicester kama kawaida. Nataka niwapeleke katika sehemu moja ambapo kuna mnada wa nguo ambazo zinauzwa kwa kilo. Kilo ni paundi 20. Kwa hiyo sasa hivi nimesema nianzie video yangu hapa kwa sababu tu nimeona Saturday ya leo imependeza zaidi. Tazama nyomi. Kama unavyoona, engo ya kwanza hiyo ilivyojaa. Ukitizama na engo ya pili kule nako watu ndo bado wanatinga burudani kama zote. Pale kuna mama ana play violin, upande wa huko kuna jamaa naye ana rap kivyake.
It was cold in the life. It's your boy, Doza.
Mimi inabidi nielekee nje kidogo ya mji kwa sababu naenda kwenye De Montfort University ambapo ndipo kwenye sehemu hiyo yanauzwa nguo kwa kilo. Kama nilivyowaambia, mji umependeza, hali ya hewa inaruhusu. Kuna sasa hivi kuna 19 degrees kwa sababu ya kuwa kwa sisi tunapata hivyo na kwa afadhali sana. Leicester ni multicultural city. Watu wengi sana utawaona ni watu wa tofauti tofauti. Kuna ambao wapo kwa ajili ya biashara, kuna ambao wapo kwa ajili ya matembezi, kuna ambao wapo kwa ajili ya kuja kupata burudani ya mjini siku au vibe la siku ya Jumamosi. Mimi nipo katika kuhakikisha tu najaribu kuleta burudani kwa watazamaji wangu. Hali ya hewa kama nilivyowaambia inaruhusu. Unajua wenzetu wanavyopenda ugimbi, wapo nje wanakata kiu, maneno ya vijana. Watu hapa wana enjoy jua. Tuko tofauti. Waswahili tungetafuta kivuli tukapumzika, wenzetu wanatafuta jua wanajichoma. Nipo katika garden za De Montfort University. Hali ya hewa nzuri, ipo quiet,
What time is this things?
watu wachache kabisa wapo kwenye vivuli wanaendelea na burudani. Kwa hiyo nami napita na shughuli zangu bila kujali wao wanafanya nini. Hapa ni mjini kabisa, msitu unaona ulivyokuwa green kabisa. Hii ndio inavyokuwa hali ya summer, issue inakuwa katika kama hivi. Kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo so far so good. Vile vile pembeni kuna river ambayo a few weeks back kulikuwa kuna party ya riverside. Mbali kule watu wana feed ducks. Hali ya hewa nzuri kabisa, upepo unaridhisha, wanaotaka ukimya.
Utawakuta wamekaa pembeni katika garden, kwa sababu pako kimya kabisa, watu wanakuwa wana enjoy mandhari. Hakuna shida na mtu wala hakuna ugomvi na mtu. Mimi bado natafuta sehemu ya university ambayo wanauza nguo kwa kilo. Kwa hiyo nipo nazunguka kwenye garden, nipo kwenye maeneo ya university. Yeah, hatimaye nimefanikiwa kufika De Montfort University Leicester, katika venue ambayo wanauza nguo kwa kilo. Kama unavyoona ni jengo hilo mbele yangu. Slot yangu mimi inaanza saa 9 kamili. Kwa hiyo acha tuangalie. Sasa hivi ni saa 9 kasoro dakika 2. Kwa hiyo wacha tujaribu kuingia kutizama nini kilichomo. Kama tutafanikiwa kununua basi I'll do that. Kama itakuwa hamna basi inshallah tutafata tu kutembea
Should we wait? Yeah, we can. Yeah, we can drink it. By the time we look at all the clothes, your coffee's gonna be like.
ndani kama mnavyoona. Ah, basi my slot is start about 3 anyway, so I'm not quite sure if
No worries. Let me give that a scan. There we go. That is one. Grab yourself a bag and
all right, am I allowed with the camera inside there?
you'll have to talk to one second. Hi, Karen. Are you on the radio?
Tupo nasubiria hapa, tusubiri tupate permission kabla ya kuamua turekodi.
That woman there, she is in.
So hi, how you doing? All right. I was just asking you, am I allowed to record? I've got my sir.
Yeah. And not the mess on the floor, though. Miss that bit out, yeah?
Ah, I'll try my best.
You can record me running around.
I'll try my best not to mess on the floor.
Oh, thank you for asking.
Thank you.
I
No problem. Cheers. All right. Yeah, kama mlivyosikia nimepewa ruksa ya kurekodi na mnavyoona kuna aisles ziko nyingi sana, nguo tofauti tofauti, unachagua unachopenda. Kilo ni 20 pounds. Kwa hiyo yeah, let's start. Kwa hiyo wacha, let me pick around, let me go around, nichague ambacho nakipenda. Kama unavyoona jeans, kuna mashati ya majinsi ni vintage stuff na actually ni they are looking good, they are looking good. Kilo ni paundi 20. Kwa hiyo chochote utakachokuwa umepokea wewe au chochote chagua, kilo ni paundi 20. Wanasema ikiwa nguo moja imezidi kilo moja, basi bei yake inabaki ni ile ile paundi 20. Watu wengi, ingia toka ni kubwa, slot ni 2 hours. Tops za kina mama bado naona zaidi ni vitu vya kike kuliko vya kiume. Oh yeah, nimekutana na mashati na majackets. Wrangler. It looks good. Nguo actually ni ziko designer nzuri kama unaona Adidas, ma jumper, ma fleece, makoti, jeans, shirts, jackets. See, that one is Nike. So actually pamependeza na pako pazuri kabisa, ni wewe na choice yako tu. Ingawa tulianza saa 5 asubuhi ndo shughuli zilianza, kwa hiyo waliokuja mapema labda watakuwa wamenufaika kwa kupata vitu vizuri kabisa. Umbro, ngoja tukatazame kwenye mashati ya upande wa kule na fulana. Naona wanaume wako huku wengi.
Fulana za kutosha hapo, jackets. That's all right, no problem. Yeah, put them back. The jackets ndo kama unavyoziona, kuna Glendale Football Club. Na design yako mazuri Adidas. Ziko nyingi tofauti tofauti. Sagura Sagura maana. Hii ni mitumba inauzwa kwa njia ya kishua kabisa. Ukija kama una mkoba mkubwa unatakiwa uweke hapa, uruhusiwi kuingia nao ili kuepusha mambo ya wizi. Kuna wengine washakuwa tayari, wameshachoka, wameshalipa. Wapo wengine wanasubiriana. Changing room za kidesign zimetengenezwa pembeni kule unavyoziona za blue. Hii ni Sagura Sagura tu ya kishua. Ni Sagura Sagura ya kishua kama unavyokuja, kuna mikoba vile vile. Unachukua kile ambacho wewe unahisi kinakufaa, kile unachokiona kilo ni ile ile, ngozi safi kabisa. Washajikusanyia na kule vile vile watu washajikusanyia. Hii ni sasa na kusema ni mitumba tu, sema ujanja uliotumika wa kufanya kila nguo au kila kilo paundi 20 ni kuhakikisha mitumba yao iko vizuri kabisa. Kama ukitizama shati ile ni moja kati ya mashati designer, na si kama jipya, linaonekana limetumika kabisa. Kuna shati jingine ile hapa zuri. Ni mitumba ambayo ni designer wake wale wa hali ya juu kabisa. Sema ujanja uliotumika ndo kama ninavyowaambia ya kwa wanasema kilo paundi 20, lakini actually ni sasa na kununua mitumba hilo. Wana mashati mazuri kabisa. Kwa hiyo paundi 20 hapo unaweza ukajikuta unapata mashati matano, sita, saba, inaweza kafika mpaka 10 kwa sababu mashati yanakuwa si mazito ya kiasi hicho. Leather jackets.
They're being weird. You know they're
They are very good.
but you can't bug out because they're not your friends. You don't want to come off like a psycho. And I just think that psycho. Hey, don't say bad jokes about anybody, don't laugh. Basically, don't judge me. I was keeping track of her snap.
Huku ndo sehemu ambapo watu wanapima nguo zao, wanalipa bucket kama unavyoyaona.
Is 8 pamoja.
Lewis, to the tills, please.
Kama unavyoona vijana wengine wanaendelea, vijana watatu washachukua mzigo wao. Bwana, mimi nafikiri acha niishi hapa kwa sababu nimeingia nimeona kama unavyoona nyuma yangu watu wako busy sana, na mimi mwenyewe personal sikuwa na intention ya kuja kununua chochote. Nimezunguka kuangalia kama kutakuwa kuna chochote ambacho kimenipendeza, na kwa kweli vitu vipo vizuri, lakini si choice zangu. Kwa hiyo naona acha niishi hapa. Bado watu wanaingia, bado watu wanaingia, watu wengine bado wanasagura sagura. Kama ukitizama kwa mbele kule kuna queue kubwa ya watu washachukua mzigo wanasubiri kulipa, na kuna bado watu wako kwenye queue ya kuingia. Kwa hiyo mimi acha nimalizie hapa kwa leo, sina la ziada la kuwaletea kwenye mnada huu au sagura sagura hii ya kishua. Jamaa shati limemtoa kishenzi. You don't need to take that out, blood. It looks good on you, man.
Ah, thank you.
All right. Bwana, kama nilivyowaambia tumemaliza. Mimi nimetoka kwa sababu tu nilichokitaka kimefanikiwa. Kulikuwa hakuna means ya mimi kubaki tena ndani kwa sababu shopping bado zinaendelea. Kwa hiyo watu wanaingia, wengine wanatoka na mikoba yao.